Kuna mwanajeshi aliteuliwa na rais ajiunge katika kikosi ambacho kitaenda kupambana vita. Mwanajeshi huyo baada ya kusafiri kuenda kupambana vita, taarifa zilizorudi nyumbani ni kwamba jamaa amefariki. Mwanajeshi huyu alikuwa anaitwa James. Alikuwa ameoa na ana mtoto mmoja wa kike. Familia ilihuzunika sana. Familia ilibaki na majonzi kwa takriban miaka 6. Waliamini huyu James amefariki kweli na wakazika majivu, wakiamini hii ni ishara ya upendo na mpendwa wetu tumemzika. Baada ya miaka 6 mbele, James akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akamkuta mke wake ameolewa na mwanaume mwingine. Kilichotokea mimi na wewe leo, wacha tuchukue kama funzo. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku ilikuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu hizi nzuri. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata story kama hizi ambazo kila siku na kuwa na kuwekea hapa hapa Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku ya Jumatano alfajiri na mapema. Mwanajeshi ambaye alidhaniwa amefariki anayefahamika kama James, baada ya miaka 6 kupita akawa anarejea nyumbani. Anarejea akiamini familia yake itafurahi sana kumuona. Muda aliyoingia nyumbani, aliingia na ua kama ishara ya upendo. Hata wewe ukienda nyumbani kwako kwa mpenzi wako, mpelekee ua. Ua ni ishara ya upendo. Alipofika nyumbani, mwanamke alishtuka sana kumwona mume wake ambaye anasadikika alifariki katika vita miaka 6 iliyopita. Jamaa pia alishtuka kwa sababu mazingira ya nyumbani alihisi kuna mtu yupo ndani inawezekana. Mwanamke akampokea mume wake akamwambia, ulikuwa wapi? Mbona tulikuzika? Nashtuka kwa kweli. Nini kilikupata? Mwanaume akasema, tutakaa tutazungumza, lakini alikuwa na hofu kwa sababu mwanamke alikuwa anaficha mkono wake ambao una pete, pete ya mwanaume mwingine, sio pete ambayo alimvalisha yeye. Akampa lile ua, lakini tageti yake kubwa ilikuwa ni aushike mkono aangalie ile pete iliyovalishwa mkononi, je, ni ile aliyomvalisha yeye ama je mwanamke wake tayari ameolewa na mwanaume mwingine. Kweli akampa ua, akamkamata mkono, akaangalia pete, akakuta sio pete aliyomvalisha yeye. Akamuuliza, umeolewa na mwanaume mwingine na umeolewa baada ya muda gani? Mwanamke akasema, niliolewa na mwanaume mwingine baada ya miaka 3 baada ya kukuzika wewe. Jamaa akauliza, ni kwa nini umeniliplace mapema sana? Ni kwa nini umeuza nafsi yangu mapema sana? Mwanamke alisema, nimehangaika kukutafuta usiku na mchana, nimekutafuta sehemu zote lakini sijakupata. Punde tu akawa anarejea mtoto wao. Alifurahi sana kumwona baba yake, akaongea kwa uchungu sana, baba, baba, nilikuwa na imani kwamba upo hai, niliambiwa umefariki, lakini maisha yangu yote nilikuwa na imani ipo siku utarejea. Sasa huyo mzee akasema, sina imani kama mama yako pia alikuwa na imani hiyo. Bado akawa ni mtu ambaye anasikitika sana, ni mtu ambaye haamini kile ambacho kimetokea. Inawezekana mpaka sasa hivi ukawa unajiuliza kwamba je, watawezaje kuhandle hii situation? Akija yule mwanaume ambaye amemuoa huyu mwanamke, nini kitatokea? Na imani kupitia hii makala wengi tutapata funzo kubwa sana katika hichi ambacho kilitokea katika huu mkasa. Muda si muda akawa anarejea yule ambaye amemuoa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa mwanajeshi. Jamaa akawa anaingia ndani akakutana na ua, akasema, wao, ili ua ni la kwangu, si mnajua leo ni birthday boy, birthday yangu, tutafurahi kwa pamoja. Kuingia ndani anamkuta James ambaye inasadikika alifariki muda mrefu huko. Akasema, wewe vipi? Haukustahili kuwa hapa, wewe si mzimu? Basi James akadakia akasema, huyu si alikuwa muuza duka katika farmers? Akasema, sasa hivi mimi sio muuza duka, sasa hivi mimi ni mume halisi wa Mary na nimemuoa miaka 3 imepita sasa, huyu ni mke wangu. Mary akawa ni mtu ambaye ana kigugumizi kikubwa sana, kwa sababu huyu mwamba aliyemuoa alikuwa ni mtu ambaye ana upendo wa kweli, naye akawa anamuita this is noble man, it's amazing man. Na kweli akamsifia mbele ya mume wake ambaye inasadikika alifariki, akasema huyu mwanaume ni mwanaume wa kipekee sana, ni mwanaume ambaye ana roho Ya kitofauti sana. Wakati huo huo akawa anashindwa asimame upande gani, asimame upande wa mume wake ama asimame upande wa huyu mume mpya ambaye alimuoa akidhani mume wake alifariki kipindi ambacho ameenda vitani. Sasa hii ilikuwa ni pasua kichwa sana kwa mwanamke huyu, achague nini? Achague mume wa zamani ama amchague mume mpya? Inawezekana ungekuwa ni wewe situation hii imekutokea, ungetumia hasira kusovu huu mchongo ambao kila mtu akiutafakari anaona hapa hasira tu ndizo ambazo zitumike. Sasa kwa bahati nzuri mwanamke alikuwa ni mtu mwenye busara, lakini pia huyu mwanaume wa pili alikuwa ni mtu ambaye ana busara sana tena sana. Kitu kilichokuwepo hapa sio ugomvi wala nini, ilitakiwa mwanamke achague nani ataishi naye. Mwanamke akasema, nyinyi wote ni muhimu sana kwangu. Wewe umeondoka takribani miaka 6 sasa, sijakutia machoni mwangu na nikaaminishwa kwamba ulifariki na majivu yako tuliyazika. Huyu mwanaume ni mwanaume wa kipekee sana ambaye amenivumilia kipindi ambacho na matatizo, ambaye kanibeba katika kipindi kigumu sana. Siwezi kumdharau, nitamuheshimu kwa nafasi yake. Bado swali likawa ni je, unamchagua nani? Yule mwanaume wake akawa yupo tayari kama anataka kuondoka, lakini akiwaza upande wa pili, ile ni familia yake. Na huyu amazing man ama mtu aliyemuoa mara ya pili huyu mwanamke, naye akawa anatafakari kwamba hii familia yangu naiachaje, kwa sababu yule mtoto alishamfanya kama ni mtoto wa familia ama ni mtoto wake. Kitu ambacho alikuwa anauliza kwamba hii familia yangu naiachaje, hii familia yangu sina matatizo nayo, upendo unanitesa sana, ninafanyaje? Sasa hapo maamuzi yaliyokuwepo ni kwamba mmoja aondoke, familia ibaki na mwanaume mmoja. Wote wakaamua kwamba sisi tunaondoka. Mwanaume wa zamani akaondoka na mwanaume wa sasa akaondoka. Binti alijaribu sana kuasisitiza kwamba naombeni mubaki, tusovu, tuzungumze. Baada ya mwanaume mpya kuondoka na wa zamani kuondoka, mwanamke alienda kukaa katika sehemu moja ambayo kipindi ambacho yupo na mume wake ambaye alienda jeshini, walikuwa wanapenda sana kukaa na wanapenda kukaa hapo, wanafurahia upepo mzuri na kuzungumza. Mwanamke alivyoenda kukaa huko, mwanaume alienda huko huko, wakakutana, wakakaa wakazungumza. Mwanamke akalaumu sana, kwa nini umetuacha kipindi chote hicho? Mimi niliamini kwamba umefariki, mimi nikafanya maamuzi magumu, naumia sana leo, najutia, ni miaka 6 niliamini umefariki. Basi wakazungumza kwa mapana sana. Mwanamke akawa tayari kurudisha nafasi kwa mume wake wa kwanza, kwamba nipo tayari kuishi na wewe, nipo tayari kukupa nafasi, tuendelee na mahusiano, bado nakuhitaji, bado nakupenda sana baba Chanja. Lakini vuta picha, yule mwanaume wa kwanza itakuwaje? Mbona alikuwa ni mwanaume mzuri, mbona atakuwa kamkatili? Kwa nini amefanya hivyo? Ikabidi warudi nyumbani wakalala. Usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa pili ulivyofika, asubuhi yake yule mwanaume wa pili aliyemuoa akarejea nyumbani akiwa amelewa sana. Siku hiyo alibeba mafuta kwa lengo la kutaka kuichoma nyumba nzima ili wote wakose, ikiwezekana wote wafariki. Sasa wakashtuka na kwenda sebleni, wakamkuta yupo na binti yao akiwa anamwaga chini mafuta kwa lengo la kutaka kuwasha nyumba ili wote wateketee. Sasa hapa ndipo utatizama akili ya mwanamke jinsi ambavyo imetengenezwa na Mwenyezi Mungu kwamba aweze kutatua matatizo, na mwanamke ambaye anashindwa kutatua matatizo, huyo akili yake haipo sawa. Ila mwanamke yoyote duniani ni mtu ambaye ana uwezo kutatua matatizo bila kutumia nguvu. Akili ya wanawake ni akili ya ajabu sana. Jamaa alikuwa na hasira sana, anahitaji kuchoma nyumba, ana hasira sana kwa sababu penzi lake limepotea. Hamna mtu yoyote ambaye angeweza kumuhendo. Mwanajeshi ama mwanaume wa kwanza ambaye alisadikika amefariki, akajaribu kutumia nguvu, akasema nyie nendeni ndani, pandeni gorofani, huyu mimi ndadili naye. Mwanamke akasema hapana, mimi nitazungumza naye. Nimetumia miaka 6 kusoma saikolojia, huyu na imani atanielewa na atanisikiliza. Binti pia akawa anajaribu kumwambia mama, stay away from him, yani kaa mbali na huyu mwanaume, inawezekana chochote kibaya kitakupata. Akasema naombeni mnivumilie, naombeni mtulie. Binti akamfuata yule mume wake wa pili Akaanza kuzungumza naye kwamba naomba unisamehe, wewe ni amazing man, wewe ni noble man, wewe ni mwanaume wa thamani sana hapa duniani. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye ana uwezo wa kufanya mambo uliyonifanyia. Wewe ni mzuri na ni mwema sana kwangu. Unachotaka kukifanya sio kizuri. Naomba hicho kiberiti. Umenisaidia sana kipindi ambacho na matatizo, lakini nashindwa kuchagua upande wako. Huyu ni mume wangu wa kwanza, huyu ni baba wa familia yangu, nilimpenda sana. Je, unanichukia? Jamaa akajibu, kweli nakuchukia sana. Mwanamke akauliza, ni kwa nini umerudi? Unataka kunidhuru? Haunipendi kabisa, haunipendi kiasi hicho. Jamaa akasema, mimi nahitaji ku move on, na mimi sikuhitaji tena katika maisha yangu, umeniumiza sana tena sana. Mwanamke akamuuliza, sasa kwa nini umekuja hapa leo? Kwa nini umerejea tena katika nyumba hii? Akamwambia, nimekuja kukuaga na mimi naondoka rasmi leo, naenda kuanza maisha yangu mapya. Mwanamke akajaribu kumkumbatia na kumkisi, akambembeleza sana kwa usiku huo mwanaume huyo abaki hapo nyumbani na aondoke asubuhi, kwa sababu ya nguvu ya wanawake ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kweli bana, akamkumbatia, akambembeleza, akamuomba sana usiku huo alale, halafu kesho yake ndiyo aondoke katika nyumba hiyo. Kiukweli inauma sana, hata ingekutokea wewe sidhani kama ungeweza kuimudu hii situation. Basi kweli jamaa alikuwa ni muungwana, akamuaga jamaa ambaye ni mwanajeshi, akamwambia take care, iangalie sana familia yangu. Jamaa huyo akawa amepanda juu gorofani, ameenda kulala. Jamaa akasema I will, nitaijali familia hii, nitaitizama. Na akampromise mwanamke yule, mwanamke wake kwamba sitakuacha tena, sitakuwa mbali tena na familia yangu. Basi mwanamke akacheza kama Pele, na kweli mahusiano yao yakaendelea kama ilivyokuwa hapo awali. Basi kupitia makala hii tumepata funzo kubwa sana kwamba siku zote akili na busara ndiyo ambayo inatumika kusolve matatizo, na imani historia hii na imani makala hii imekukosha sana. Niambie hapo chini katika comment, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Situation kama hii ungewezaje kuihandle? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Na kushukuru sana kwa muda wako na kukaribisha sana. Usikose kila siku kutufuatilia. Cha msingi ni wewe, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.